Aviator. Rusha ndege, ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet kupitia promotion yake ya Super Royal Sports ambayo inatoa Toyota IST kila baada ya wiki 5 na fedha taslim kila wiki. Cha muhimu tu wewe ingia katika wale mabingwa ambao wanashindania hilo gari. Ubingwa wenyewe unaopataje? Basi wewe kuwa bingwa, upanga mikeka yako vizuri kabisa uweze kuingia katika ile leaderboard ambayo wenyewe sasa kule ndo kuna mabingwa wakishindania 30 bora. Ukiingia huko basi mkwanja gari una uhakika kuipata kupitia katika washindani hao. Lakini kubwa zaidi fedha zinatoka kila unapopata mkeka wako. Zawadi ni nyingi sana. Tembelea www.pmbet.co.tz. Twende tupate taarifa yetu ambapo watumishi 375,904 wamepandishwa vyeo wakiwemo 85,441 wakiwemo 85,471 walioathirika na uhakiki wa taarifa za kiutumishi na vyeti vya elimu kwa watumishi wa umma kuanzia mwaka wa fedha 21-22 hadi hivi sasa. Naibu Waziri katika Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, RIDHIWANI Kikwete amesema leo huko bungeni wakati akijibu swali la msingi la mbunge wa Iringa mjini Jesca Msambatavangu. Katika swali la msingi, Jesca alihoji ni lini serikali itarekebisha madaraja ya watumishi wa umma hasa walimu waliopandishwa na kunyang'anywa vyeo mwaka 2016, 2017 na 2018 ili kupisha uhakiki kwa wakati ule. Akijibu swali hilo, Ridhiwani amesema mwaka 2016 serikali ilisitisha mambo mbalimbali ya kiutumishi ikiwemo upandishaji wa vyeo ili kupisha uhakiki wa taarifa za kiutumishi na vyeti vya elimu kwa watumishi wa umma. Amesema katika kutatua changamoto zilizojitokeza kutokana na sitisho hilo mwaka 2021-2022, serikali ilianza kuwarejesha watumishi wa umma katika kada mbalimbali kwenye nafasi na vyeo vya stahiki kwa njia mbalimbali ikiwamo msawazo wa vyeo na mserereko wa madaraja. Amesema kuanzia mwaka wa fedha 2021-2022 hadi hivi sasa jumla ya watumishi 375,904 wamepandishwa vyeo wakiwemo watumishi 85,471 walioathirika na uhakiki. Amesema kwa mwaka wa fedha 2023-2024 serikali inatarajia kuwapandisha vyeo watumishi 81,503 wakiwemo wale watumishi walioathirika na uhakiki. Hii ni PMTV Habari, mimi naitwa Juma Idi.